Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tutaangalia mtiririko katika tamthilia ya Kigogo. Kwa hivyo hapa tutaangalia jinsi matukio yanavyofululiza huku tukijikita katika masuala ambayo ni muhimu pekee. Kwa hivyo ukiona video hiyo ya leo utakuwa ni kama umekisoma kitabu chote cha Kigogo. Onyesho la kwanza, tendo la kwanza. Tendo likianza, tunapata kuwa mandhari ni ya pale soko la Chapakazi na tunampata Sudi, Boza na Kombe wakifanya kazi katika karakana yao katika uchongaji wa kinyago. Onyesho hili, katika tendo hili la kwanza, tunapata kuwa kuna uchafuzi mkubwa wa mazingira pale sokoni kwa sababu serikali ya Majoka na taka wamemwaga taka bila kusafisha. Kwa hivyo tunaona kuna maji machafu yanatiririka pale mtaroni, ina maana kuna harufu mbaya pale. Wakati ambapo Ashua anapokuja pale anakuwaletea chai ya mkandaa na mahamri matatu, anawaeleza kina Sudi, Boza na Kombe kuwa bado wanahangaishwa na wenye nguvu, baadhi wanaitishwa kitu kidogo ama kitu kikubwa. Kwa hivyo hapa tuna maana kuwa wanakusanya kodi, kwa hiyo wanataka kuongezewa kitu juu yake. Wakati huo huo tunaelezewa kuwa wanafanya hivi ilhali hawasafishi soko. Kwa hivyo baada ya kumbuka kuwa Ashua anafanya kazi pale sokoni, upande mwingine Sudi, Boza na Kombe wanaanza kusikiliza redio kwenye rununu, na ujumbe ambao wanaelezewa pale ni kuwa ni muhimu sana, kwa sababu kipindi cha mwezi mzima watakuwa wanasherehekea uhuru wao. Kwa hivyo watakuwa wanakumbuka mashujaa wa Sagamoyo, na wale ambao wanatajwa pale ni Mzee Marara, Mzee Ngao, hao tu ndio wanatajwa. Na ujumbe unaotajwa kwenye redio unasisitiza kuwa kipindi kizima cha miaka 60 baada ya uhuru ndicho kimepita. Kwa hivyo onyesho hili la kwanza, tendo la pili ni kwenye karakana iliyoko pale sokoni, na tunamwona Kenga ambaye ni mshauri mkuu wa Majoka, na tunaelezwa kuwa huyu ni binamu wa Majoka, anawatembelea akina Sudi, Boza na Kombe pale kwenye karakana yao. Kwa hivyo tunaelezewa kuwa ametumwa kuja kuchukua vinyago vya mashujaa. Hapa ndipo tunaona kuwa Sudi anaonekana akichonga kinyago cha mwanamke. Ndipo Kenga anamwambia kuwa hakuna mwanamke ambaye ashawahi kuwa shujaa katika hii nchi. Ndio hivyo akamwambia achonge kinyago cha Mzee Ngao, ndiye shujaa hapa Sagamoyo. Kwa hivyo Sudi anakataa, anamweleza kuwa ni vizuri achonge, kuwa mradi huo unafadhiliwa kutoka magharibi na mashariki, yaani bali viongozi wa Sagamoyo wamechukua mkopo wa kufadhili mradi huu wa uchongaji wa vinyago, na akasema kuwa deni hilo litalipwa kwa miaka 100 kama ilivyo kawaida. Kwa hivyo anaambiwa kutokana na ufadhili huo wa akichonga kinyago cha Marara bin Ngao atapewa malipo mazuri sana. Kwanza jina la Sudi litakuwa limeshamiri. Ya pili atapewa likizo mzima ughaibuni na familia yake. Na tunaona hapa kuwa Sudi anaendelea kuwa na msimamo thabiti kuwa anakataa kabisa kuchonga kinyago kile cha Ngao. Wakati tunapiga hatua, Kenga na anaanza kuwapa makombo ya keki, yaani keki ya uhuru. Kwa hivyo Kenga na Boza wanachukua ile keki kutoka kwa Kenga, lakini Sudi anaikataa, anasema kuwa hiyo ni makombo ya keki, bali yeye hataki kula ile mabaki ya keki kwa sababu anajua kuwa kile keki ya uhuru iliyo kwingine, bali anajua kuwa mali ya nchi inafaidia watu wengine, wao ambao ni wananchi wanapewa yale mabaki yale kidogo, kile ambacho kinabakia. Kwa hivyo viongozi tayari wameshachukua ile keki kubwa wakajiilia. Onyesho la kwanza, tendo la tatu ni barazani mwa nyumba ya Sudi baada ya soko la Chapakazi kufungwa. Tunu na Siti wanafika pale kwa kasi sana, wanazungumza na Sudi, Boza na Anaelezea shughuli za uchongaji wa kinyago. Mwanzo Sudi anatufahamisha wazi kuwa kulikuwa na maandamano ya wauguzi, pia walimu walikuwa wamegoma tena wakiwa likizoni. Na Siti anasema kuwa vijana watano wameuawa na wachuuzi sokoni walikuwa wakiandamana pia wameumizwa. Na tunaelezewa sababu ya maandamano kiwandani kwa sababu bei ya kampuni ya kioski imepanda marudufu tangu soko lilipofungwa. Kwa hivyo Tunu na Sudi wanajitolea kutetea haki za uhuru Sagamoyo. Kwa hivyo wote wanataka kuelekea katika maandamano yale, lakini tunaelezwa kuwa ukosefu wa mahitaji muhimu, yaani watoto wa Sudi hawajakula. Ndio maana Tunu anamweleza Siti awachukue awapeleke kwa mama yake, kwa kina Tunu, yani kwa Bi Ashima, yani mamake Tunu, ili aende akawatunze. Onyesho la pili, tendo la kwanza ni ofisini mwa mzee Majoka, pale ambapo tunaelezewa kuwa tendo hili ni kuhusu sifa za Majoka, kwa sababu kulikuwa na mgeni ambaye ni Ashua. Kwa hivyo anapomwona Ashua, Majoka anataka kumbusu na kumkumbatia. Inaonyesha kuwa yeye ni mkware, kwa sababu anajua vizuri kuwa Ashua ni mke wa Sudi, ilhali Majoka mwenyewe anataka wahusiane kimapenzi, lakini Ashua anakataa katakata. Kwa hivyo hapa tunaona kwa Majoka ambaye ni mwenye majisifu, ambaye analinganisha na Myahudi ama shujaa wa Uswahilini. Ashua anakataa katakata kuhusiana na Majoka kimapenzi, kuwa yeye alikuja kutafuta msaada, ilhali Majoka anamwambia kuwa lazima wawe wapenzi ili amsaidie. Pia katika onyesho hili tunagundua kuwa Majoka ni mfisadi, kwa sababu awali alikuwa anataka kumpa kazi Ashua katika Majoka and Majoka Academy, pale Ashua akakataa. Kumbuka kuwa Ashua tayari alikuwa na shahada ya ualimu, lakini Ashua anasema kuwa wakati huo alikataa ile kazi kwa sababu alitaka kazi ya serikali, kwa sababu hakutaka kufanya kazi pale kwenye kampuni ya kihuni. Kumbuka kuwa Majoka katika Majoka and Majoka Academy kuna wanafunzi wanadungana dawa za kulevya. Onyesho hili likikamilika, ndipo Husda anaingia pale kwenye ofisi ya Majoka. Kumbuka Husda ni mkeo wa Majoka.